Na mke wangu, una mke wako, umekura wa kwangu, sasa nasepa na wako. Oh, leo nakwenda kupata utamu mpya. Oh, leo nakwenda kupata uloda mpya. Tunagawana, tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Yaani kiukweli ndugu yangu, matatizo ya sasa hivi ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa kuliko hata yale ya mwanzo. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi nifanye kitu gani, niache kipi. Tumetoka kwenye tatizo la msiba, pale nyumbani mama mwenye nyumba hataki hata kutuona. Yaani kiufupi ametufukuza. Sijui cha kufanya.
Sasa Rishta, mimi hapo nikusaidie nini? Au labda sio mbaya, nina ushauri mmoja wa kukupatia kama hutojali. Wewe si una matatizo? Si ushakuwa uelewi? Chagua. Kwani wewe USK wewe umezaliwa naye? Achana naye.
Yaani kiufupi Aisha, hata sikuelewi unachokimaanisha. Yaani nimekuja na kueleza na matatizo, sijui unaongea nini.
Bibi wewe ushaona matatizo kwako hayaishi. Kwa hiyo mimi sipo tayari kuendelea kuwa tu mtu wa kusikiliza matatizo yako tu. Nilishakusikiliza mwanzo na nikakusaidia na matokeo ukayaona. Leo wewe unakuja tena kuja kuniambia kwamba oh, si mwenye nyumba si kanifukuza. Haya, kama kakufukuza mwenye nyumba na usika vipi tena kwenye kufukuza kuna mwenye nyumba? Kwa hiyo mimi tena nibebe jukumu tena la mwenye nyumba kukufukuza? Kama nikukusaidia Rishta, nilishakusaidia na msaada wangu umeuona. Mambo umeona hujayaona wewe? Kwa hiyo mimi nikusaidie mara ngapi? Nimeshamaliza hilo swala mwenye nyumba kukufukuza. We una kwenu. Kwani wewe SK umezaliwa naye mpaka umng'ang'anie? Nenda kwenu, umeua wewe. Na yeye ana kwao. Ah, maisha ya mjini bwana, mmekutana kimjini mjini na mnaachana kimjini mjini. Kwa lazima mng'ang'anie. Unaona misala imekuzidi unakacha tu. Sasa mwenzangu, ushauri siwezi. Nadhani msaada wangu ulishauona.
Wewe, kuna nini? Wewe, hebu tulia, tulia, tulia. Mwachie, mwachie, hebu mwachie. Mwachie kwanza, hebu mwachie, mwachie, mwachie. Ah, tulia. Pole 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 pole. Tawileni jamani. Haya, mwachie, mwachie. Ehe, nini? Tawile, tawile. Tawileni mtawilike wakubwa. Hebu njooni kwa taratibu. Kuna nini? Kuna nini kwani? Haya, tuambie. Tawileni. Tawileni, tawileni. Hebu tuambie jamani. Pole. Haya, tawileni mtawilike. Mshike vizuri, mshike, mshike. Kuna tatizo gani? Hebu tuambie kuna nini?
Salamu alaikum.
Tuambie kuna tatizo gani?
Kiti jeuri. Kiti jeuri.
Tulia, tulia, tulia. Kwa upole, kuwa na upole, kuwa ni wapole. Kuwa ni wapole, hapa ni kwa watu. Kumbukeni kwamba eneo hili ni mgeni. Sasa na mnapokuja hivyo mnamdhalilisha, pia mnamuumiza kama hivi. Inabidi nyinyi mtuambie mnayoyataka ili sisi tumueleze kwa kina, sivyo hivyo ambavyo mnavyokuja.
Kiti mbishi. Kiti mbishi. Hatusikii. Hatusikii kiti, hatusikii.
Sawa. Sawa. Tatizo nini sasa? Zungumze naye. Hebu tuambieni ambacho nyinyi mnachotaka tumueleze.
Kiti tulimwambia. Kiti tulimwambia.
Nini mlichomwambia?
Hakutaka kusikia. Kiti hakutaka kusikia.
Hebu tuambieni nyinyi mnataka nini? Kipi kiti mlichomwambia asisikie? Hebu tuelezeni sisi tumwambie ili asikie, sawa?
Kiti tulimwambia asiende mashariki ya mbali. Kiti akakaidi. Alikaidi. Alikaidi kiti.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri kabisa. Ila mtuambie nyinyi ambacho mnachokihitaji ili tumwambie kiti wenu apate kufuatisha hivyo mnavyovitaka.
Tamani angekuwa kama wewe. Kama wewe. Kama huyo. Mwambieni. Mwambieni, mwambieni. Akiwa mbishi atamkuta zaidi ya haya. Mmenielewa? Zaidi ya haya. Vitu anavyo ni tofauti na uwezo wake. Sivyo? Sivyo? Unakumbuka nikwambia nini?
Nakumbuka ulichoniambia. Sasa hebu mtuambie jambo lingine la msingi ili tumueleze na nyinyi mfanye safari yenu, kwa sababu huyu hapa alipo ni mgeni na eneo hili kwanza ni mgeni kabisa. Inabidi tumje kwa utaratibu kama hivyo na muondoke kwa utaratibu.
Nimesema mwambieni. Yatamkuta makubwa. Makubwa.
Tulia, tulia. Utulivu ndo mzuri.
Asikii.
Sawa.
Asikii.
Ulichotuambia tutamueleza kimoja baada ya kingine. Sawa. Ulichomwambia tutamueleza kimoja baada ya kingine.
Umenielewa? Umenielewa?
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo.
Yaani natamani hata nimwambie tu mume wangu ukweli wote. Ni bora nimwambie ukweli wote, labda huenda kuna kitu nitasaidia.
Sasa ukimwambia mumeo ukweli unajua umetengeneza. Na matatizo yote akishajua si ndio tuliwasababisha. Alafu mwambie mumeo hivyo unavyoona utakuwa umejenga umebomoa.
Sasa unafikiri Aisha mimi nafanyaje hapa?
Kwa kweli unachekesha. Kwa hiyo akili yako ndio ishafikiria ishafika mwisho hapo.
Ndio.
Kwa hiyo unaona suluhisho kumwambia mumeo. Bibi wewe utaharibu. Huo mjumba mbovu utakudondokea. Upo. Sasa ukitaka kumwambia mumeo, mimi naomba usinishirikishe kwenye mambo yako. Nilishakwambia toka mwanzo, mambo yamekuzonga, una kwenu, umeua wewe. Una familia wewe. Shoga yangu kweli rafiki yako. Lakini kwa tatizo hili tena.
Ya kama nikisema nikae kimya, majirani watanicheka.
Nikisema niendelee na we utakuja kuniona, basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki na yule aliyomtenda. Yani tunagawana,
Dada samahani.
Bila samahani.
Sasa hizi dada, unajua siku ile ulivyoniona vile ulivyoniambia, yani sijui sikutilia maanani, sijui sikuelewa. Unajua nini? Kwenye ile nyumba, yani kuna vitu ambavyo vinaendelea mule ndani, hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Yani mara sijui mara watu wamekimbia, mara sijui kama watu sijui msukule, mara watu wanapiga. Yani ninavyokuambia sasa hivi kuna tukio limetokea huko ninavyokuambia, mtu sijui kapandisha mashetani, sijui nini, nimetoka nibaki tu nashangaa. Yani sielewi, yani tafurani.
Bado hujasema dada. Yaani mpaka useme. Nisikize nikuambie kitu. Mbea huwa anasema kweli. Ila kinachompoza mbea waga anapeleka taarifa, yaani waga anawahi. Alafu waga hajatumwa, lakini mbea waga anasema kweli. Sijui unaelewa vizuri? Nilikuambia siku ile ila hukutaka kunisikiliza. Mimi ni mbea mwenye faida. Alafu usichokijua, umbea ni kazi yangu na ninaipenda. Nikikwambia kitu ina maana nilikuwa namaanisha. Sasa kwa hicho unachokiona, endelea kupambana, na ukihitaji nikuambie zaidi, natakiwa uje na Pepsi ya baridi, alafu utanitafuta kwa muda wako.
Wendo ulikuwa mpenzi nilokuweka moyoni, kichwani sikufikiri kama ungedeti na jirani. Kumbe ilikuwa picha nyuma ya panzia iloendelea pasipo kujua. Kuna maamuzi nitayachukua, japo moyoni mwangu nitaumia kama nikisema nikae kimya, majirani watanicheka. Nikisema niendelee na we utakuja kuniona, basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki na yule aliyomtenda. Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki kwa yule aliyomtenda. Yani tunagawana, tunagawana, tunagawana. Leo tunagawana, tunagawana.
Mama. Mama.
Mie huyo. Ehe, kumekucha.
Mama, mama unajua tabia hizi mimi sizipendi. Unajua hizi tabia mnazozileta hapa sizo eh? Maisha Dar es Salaam mjini hapa magumu.
Tabia gani sasa? Si uende moja kwa moja.
Mama, mimi nimekaa nje na nyuma nikamwona nende zangu huko ngaleta vichipsi vya jelo. Mmeniona nadhani nilivyorudi.
Nimekuona.
Eti nimekuja hapa nimeweka chipsi zangu hapa. Na nimekula vichipsi hivyo viwili tu unavyokuambia. Nimeenda zangu ndani nikasema ngoja nikachukue maji isije zikanikwama mimi. Narudi hapa naweka kikombe eti naangalia chakula changu hakipo. Kweli mama? Au mnafanya ni haki kweli au ndio nyumba za kupanga?
Wewe unalalamika hizo chipsi zako za 500. Sasa mimi hapa juzi Nimechinja jogoo langu la njacha mara shilingi 25,000. Sikuambulia hata mguu ule. Nimekuta sufuria nyeupe. Alafu za 500 ndo unalalamika hivyo. Eh?
Mnajua mama, mambo mnaleta sio kabisa. Yaani mimi naongea habari za chips za 500, nyinyi mnaletea nchacha sijui nchacha sijui nini. Kwa hiyo ina maana 500 sio hela.
Dada, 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 dada. Dada, dada. Samahani. Huyo unayezungumza naye sio mtoto mwenzio wa kumwekea vidole hivi. Hebu ongea taratibu, tutakuelewa. Alafu kumbuka hapo umeweka chips nje, umeingia ndani. Paka anaweza akapita ama mbwa. Usilalamike hivyo, ongea kistaarabu tu.
Kwa hiyo tabia imeanza lini? Mpaka leo iwe ya pili mimi chipsi zangu za jelo kupitia paka. Hii tabia imeanza lini mpaka leo ya pili?
Ah, sawa. Wewe unayemuhisi hapa ni mwizi wako ni nani?
Kuona kuniambia mimi taila mwenda azimu, si ndio eh?
Dada. Samahani basi, nimekosea mimi. Nisamehe.
Sasa kama ulijua samani kwani uliingilia? Ngoma soo yako ukaivalia kibobo kitu gani?
Sawa.
Au wewe ndio mwizi wangu? Nimekutachi sana. Eh?
Ah, huko unakoelekea ni mbali.
Tuheshimiane. Usinishushie heshima. Mimi 500 kwangu kama 1000. Umenisikia?
Sawa. Sijakudharau wala sijakuvunjia heshima. Nisamehe mimi.
Jamani, nisikilizeni kwa makini. Chipsi zangu zitarudi. Chipsi zangu zitarudi. Nimeaga kwetu. Chipsi zangu zitarudi. Nimeaga kwetu. Nadhani mnanisikia eh?
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo. Wewe unajikuta maraya, malaya wakula wake za watu, unasema mtani umeshindikana, una mademu unaweza fungua grupu. Sasa leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya, leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya. Nina mke wangu, una mke wako, umekura wa kwangu,